Dadangu,
Abe kaka.
lengo la kuja hapa kwako leo ni kutaka kujua kwamba mnaishi vipi na mumeo, na sitaki unifiche chochote.
Si mbona tuko sawa tu kaka.
Ndugu wangu, nimekwambia kwamba naomba unielezee kila kitu kama familia, na ndio maana sijataka kuja na wifi yako, sitaki kuja na mtu mwingine yote. Na kwa hali ilivyo tu unaonyesha jinsi gani una matatizo, hilo unanificha.
Kaka, hamna shida, si tupo sawa.
Mara ngapi nakuja kwako tunaongea vizuri tu, hushiki nguo, hushiki chochote. Leo unaongea umeshika nguo, umejificha, unaona aibu.
Hamna kaka, yaani ni kawaida tu yani kuweka. Ila
Kaa vizuri basi, achia nguo, kaa vizuri.
lakini nilianguka tu yani.
Nadhani nimekuuliza hapa muda si mrefu, nielezee nini tatizo wewe na mume wako, lakini unanificha. Je, hivyo ndivyo ulivyotoka nyumbani?
Unajua nini kaka? Yaani hapa ndani nilikuwa nasafisha, nilikuwa na deki. Kwa hiyo yani nikateleza tu na sabuni ndo nimeumia hapa.
Yaani jinsi gani unavyodanganya, unajaribu kunidanganya kweli? Ukianguka kuna alama ya kovu ambalo kweli kama nani imevilia hapo, unaonekana kabisa kwamba hizo yani vidole vya mtu hivyo, alafu unajaribu kunidanganya kweli? Sawa, utaki mimi kuniambia. Hata wifi yako umejaribu kumwambia bana, mwambie kaka kuna moja mbili tatu. Sawa, hayo yote imeshindikana. Leo nimekuja basi niambie bana kaka napitia moja mbili tatu. Leo nashindikana. Mpaka unanificha.
Yaani vile nilivyoanguka vile hapa tu nini nikaweka vidole hivi ni mimi mwenyewe tu. Sio kwamba kuna shida yoyote. Yaani nilianguka tu.
Sawa. Mimi nina imani leo unanificha. Lakini litapokuja kutokea kubwa, aiza umevunjwa mguu, hatukukatai au sikukatai kama ndugu yako. Kumbuka tumezaliwa wawili. Ukinificha kesho na kesho kutwa utakuja kupata mauti. Mimi sintasema kote. Tutaenda kukuzika, mwisho siku ndio utakuwa mwisho wako. Ila kwenye kilema utakuja kuteseka katika maisha yako. Tutakupa kila kitu, chakula ni kila kitu, lakini kumbuka kwamba umewekwa kilema cha maisha.
Hamna kaka, si tupo sawa tu. Yaani nilitokea tu ajali ya kuanguka basi, hamna kingine.
Sawa. Lengo kabisa kuja hapa kwako ni kuja kuonana na mume wako, ila kwa kuwa sijamkuta, akija mwambie namtafuta, tuonane. Sawa.
Sawa kaka.
Ama jiulize na kwaje na kwaje, ama jiulize fanyeje mifanyeje, meumbiwa utulivu vumilivu mwezi oh. Mithili ya bubu siwezi ongea oh. Mungu Baba Muumba hakunijalia mie niishi naye.
Safi, kwema.
Kwema.
Vipi hali?
Naona uko katika mihangaiko.
Nimetoka kwenye mizunguko lakini nilipita nyumbani kwako.
Ndio.
Katika kupita nyumbani kwako bwana shemeji, pale nyumbani kwako hakupo vizuri. Na hakupo vizuri, dadangu hana amani, na inavyoonekana dadangu ambao unamtendea vitu vibaya sana. Kwa vizuri ni kwamba unafikia hatua unampiga, unamdhalilisha. Sasa sijajua ni kwa nini.
Sasa hapo shemeji, wewe utakuwa unanikosea. Unajua kwa nini unanikosea? Sababu wewe ushatoka nyumbani, umejazwa maneno, umemsikiliza mtu mmoja, hujaja kunisikiliza na mimi. Wewe hapo moja kwa moja umeanza kunilaumu. Ungeniuliza kuna tatizo gani? Lakini wewe unaanza kunilaumu, afu mwisho wa siku mimi nitaongea nini?
Yaani kwa ninayoyasikia na right, kama lingekuwa tatizo la dadangu, mimi na imani wewe ushakimbilia nyumbani na ushanipa ripoti ya dadangu. Lakini kwa kuwa kwamba unaona kwamba tatizo ni la kwako, huwezi kukimbilia nyumbani. Unaona ni sawa sawa kama vile binti umemtupa. Umeona vizuri? Yule binti sijamshindwa. Lakini kutokana kwamba umri wake umefika kwenda kwenye majukumu yake, Nikamwacha yani kidini kwamba aelekee kwenye ndoa yake. Lakini isiwe sababu ya kumpiga. Dadangu nimemkuta na alama.
Sasa mambo mengine ya kifamilia shemeji, eh? Hiyo alama ni bahati mbaya, eh?
Shemeji.
Tumetokea mtafaruku kidogo tu wa ndoa, yani kidogo tu kapata kile kialama, sio unajua dada yako mweupe, lakini sio kwamba eti mimi ndo tabia yangu. Hamna, ni vitu tu vidogo vidogo vinatokea katika familia.
Sasa sikia. Mimi sitaki kuzungumza vitu vingi hapa. La msingi ni kwamba ili liwe mwanzo na mwisho. Likirudia tena mimi nitadili na wewe.
Karibu wifi yangu.
Asante wifi. Unajua wifi yangu, mimi siku ile nilivyokuja hapa kukuelezea matatizo yangu, mimi nilitarajia utanihifadhia, utanistiri. Lakini nashangaa mtaa mzima unajua.
Jamani wifi yangu, mimi sijamwambia na sijawahi na sitowahi. Sijamwambia hata mtu mmoja wifi yangu.
Sawa, hujawahi kumwambia hata mtu mmoja. Aya, na kaka naye kayajuaje haya?
Makubwa. Kwa hiyo kaka yako kaja kukuuliza habari tulizoziongea.
Yaani hivi ninavyokuambia, kaka kaja hadi nyumbani. Kaniambia kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Alafu anaonyesha kabisa hamna ambacho hakijui. Mpaka mimi najiuliza, na maana wifi yangu mimi nimemwambia ili anitangaze, anisambaze ama imekuwaje?
Sikufichi wifi yangu, nakwambia. Kaka yako nalala naye naamka naye, sijawahi hata siku moja kumwambia maneno. Na nimwambie liweje wifi yangu? Wewe mwanamke mwenzangu, nikikutolea wewe siri zako kama vile mimi mwenyewe nimejiacha bila nguo. Mimi pia mwanamke kama wewe. Kwa nini nimwambie? Sijawahi kumwambia wifi yangu na sitowahi.
Basi balaa. Yaani ninavyokuambia maneno yamesambaa, mume wangu kayajua, sijui kayapata wapi, kaja nakwambia kawaka kanikunguta, yaani hapa ninavyokuambia mwili wote unaniuma.
Utaona jinsi unavyopitia haya matatizo jamani, eh?
Yaani sijui nikwambie nini.
Pole sana, lakini kama mume wangu kajua na kaja kukuuliza, mimi natumaini hapa katikati kuna kidudu mtu, kuna mbea anayesambaza haya maneno. Aidha labda anakuonaga huko mtaani kwenu au vipi, lakini mimi kaka yako sijawahi kumwambia. Sasa cha kufanya, mimi nitamchunguza mume wangu. Ushanielewa eh? Na wewe fanya uchunguzi kiupande wako. Tutamjua huyu mtu ambaye ameongea maneno haya. Tutamjua.
Basi sawa, mimi nitalifanyia kazi, ila naomba uchunguze kwenye hilo. Yaani mimi nimeumia.
Usijali.
Basi mimi nilishangaa, na maana wifi yangu mimi nimempa zito langu kama mwalimwage.
Siwezi kuwa na amani. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mke wangu,
Abi.
nimechoka sana. Lakini nimezurura mpaka basi. Ila niseme kuzurura au kutafuta, maana kuzurura unajua si mzuri. Kuzurura Mwenyezi Mungu atakuzururisha.
Pole, umetoka kutafuta.
Kweli nimetoka kutafuta. Ila awali yote ni kwamba nimetoka kwa wifi yako. Ila kiuhalisia maisha na uishi wifi yako sio mazuri kabisa, kwa sababu dada yangu nimemkuta tofauti na ninavyoendaga. Dada yangu anaishi maisha ambayo sio ya amani sana, na imefikia hatua mimi nahisi kwamba hata mtaani anadharaulika.
Haya mume wangu, mpaka unatoka unaenda huko kwa dada yako, umeyapata wapi? Maana yake leo hii hii dadako katoka kuniswaga hapa, anasema kwamba mimi ndo nimekuambia hizi habari kwamba yeye anateseka, ananyanyasika, wewe ndo ukaamua kwenda kule kumsema. Wewe leo hii umetoka umeenda kumwambia. Aya, nani alokuambia?
Yaani ukiona wewe hujaniambia na mimi ninayo, tafsiri yake hicho kipigo anachompa hampigi ndani, anamdhalilisha nje. Unaona vizuri? Na jinsi anavyopiga au kwa jinsi anavyogombana, Ina maana simtafute mchawi wa kumuuliza nani kaniambia.
Sasa mume wangu, mdogo wako ndo anapitia mabalaa kama hayo. Tunamsaidiaje? Maana mpaka umejua wewe, na maana kwamba hivi vitu vishakuwa vikubwa. Sasa mimi na wewe tutamsaidiaje?
Siku zote hata Mwenyezi Mungu anakuambia kabisa, jisaidie akusaidie. Alitaka msaada wangu?
Usifanye hivyo mume wangu.
Nimekuuliza swali, alitaka msaada wangu? Na yeye mwenyewe alishakwambia kwamba wewe usiniambie. Wewe mwenyewe hujui mpaka mimi nimekuja kukwambia. Yaani sio hujui kwamba hiyo taarifa huna, inaweza taarifa unayo lakini wewe mwenyewe umejificha.
Yaani nikwambie kitu mume wangu, yule bado mdogo, sisi ni wakubwa, tujue tunamsaidiaje, kwa sababu anaweza ikawa kweli hawezi kuja kukwambia mpaka nafika stage umemuona wifi yangu jinsi alivyo. Tumsaidie mume wangu, na kuomba, hebu kwanza tukae chini tujue nini tunafanya.
Yaani unajua nikwambie kitu, nikiona nikikufinya hivi unajisikia uchungu. Maumivu utaniambia bwana mimi naumia. Lakini yaani hii nikikufinya kwamba husikii maumivu, inaelekea mpaka uvunjike mguu ndio utasikia maumivu. Kwa hiyo yeye muache kwanza. Umeelewa? Muache kwanza mpaka dunia imfundishe. Basi mimi sidhani kama kuna mtu atakufa kwa kupigwa kibao. Asoko.
Una roho ngumu wewe hadi dada yako.
Sasa hizi mume wangu.
Nipe funguo. Nipe funguo.
Sawa, lakini mimi nimetoka tu hapo dukani mara moja.
Mimi nimekuuliza umetoka wapi? Eh? Sitaki kujua umetoka wapi. Kwa hiyo sijakuuliza, usinijibu swali ambalo sijakuuliza. Si tumeelewana eh? Ah, nipe. Nipe bwana funguo hiyo bwana. Hivi wewe mwanamke gani ambaye usikii? Eh? Usikii la muazini wala la mnadi swala.
Lakini nisamee mume wangu.
Kila siku tunaambiana mambo hayo hayo tu. Eh? Ukija tu samahani, kwa hiyo unaomba samahani ili kesho ufanye tena makosa, si ndio? Eh?
Hapana, sina maana hiyo.
Una maana hiyo eh? Wewe mbavu zako. Nani akusamee? Eh? Nani akusamee? Wewe unaenda wapi?
Sinaingia ndani.
Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Uingie ndani humu mwako. Mbavu zako.
Mepeta, wacha huko moyo moyo, wacha tuwaulize moyo,
Sasa hizo dharau zako, hizo dharau zako hizo zitakutokea puani. Chukua mibegi yako ondoka. Ondoka nyumbani kwangu.
Sasa mume wangu, sasa mbona hivi lakini?
Mbona vipi? Eh? Nyumbani kwangu sikutaki. Maana sitaki mtu mnafiki, mzandiki ambaye hana heshima kwa mumewe. Pumbavu zako, shika shika shika. Shika shika.
naniumize mie. Wacha tuokomoe moyo we, wacha tuuchanganye moyo wangu.
Vipi dada?
No, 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 no.
Pole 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 pole. Imekuwaje? Eh?
Wewe acha tu kaka.
Eh.
Eh? Eh, vipi hapo? Kwa hiyo umesubiri niingie ndani tu ufanye mambo yako. Kwa mlikuwa mmepanga, si ndio? Eh, na wewe vipi hapo? Kwa hiyo unaona raha kushika mikono ya wake zatu, si ndio?
Ah, sasa mjomba, unajua wewe ukisema cha nini, wenzako tunasema tutakipata lini? Haya maisha gani sasa mjomba?
Acha ubwege huo. Ukishampata nini afu inakuwaje?
Hata kama si hivyo, hata kama yanihusu, lakini kwenye jamii haya hakuna vitu kama hivyo mjomba.
We nini? Hebu.
Tuingie ndani. Alafu hizo shobo zako mimi sizipendi, sawa? Jishikilie mtoto wa kiume.
Wewe nini wewe mjomba? Mwache afu uone kama wenzio hatumchukui huyo. Huo ushamba.